Tafiti mbalimbali zinaonyesha ujifunzaji wa lugha ya Kiingereza unakuwa ni mgumu sana, hasa kwa watu ambao sio wazawa wa lugha yenyewe. Na hii ni kwa sababu katika lugha ya Kiingereza baadhi ya maneno kuna herufi zinaandikwa tu, lakini huwa hazitamkwi kamwe, na herufi hizo zinaitwa silent letter. Silent letter. Katika vipindi vilivyopita tulijifunza juu ya silent letter B and D. Na mpenzi mtazamaji, usiwe mbali, leo tunaenda kujifunza matumizi ya silent letter E. Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Frank Alphonse Maganga kutoka shule ya msingi Kakumbi. Usiwe mbali. Matumizi makubwa ya silent letter E. Silent letter E huwa hipo kwa sababu ya kubadilisha sauti za irabu. Ndo huwa kazi kubwa ya silent letter E. Kwa Kiingereza tunasema silent letter E is there to change the vowel sound. Ndugu mtazamaji, kabla ya yote usisahau kushare, comment and subscribe ili tuendelee kupata video nyingi zaidi. Ndugu mpenzi mtazamaji, kwa hapo mbele katika skrini yako yatakuja baadhi ya maneno ili tuangalie ni jinsi gani silent letter E inafanya kazi. Kwa mfano, neno plan. Neno plan linapoongezewa silent letter E linabadilisha kabisa maana na phonological. Linatoka kwenye plan linaenda kuwa plane. Hiyo ni kwa sababu ya kuongeza silent letter E. Neno jingine team. Team. Neno hilo linapowekewa silent letter E linabadilisha maana na linabadilisha phonological, inakuwa time. Neno jingine cup. Cup. Neno hilo linapowekewa silent letter E linaasilika na kuwa cape. Neno jingine la Kiingereza tab. Tab. Neno hilo linapowekewa silent letter E linakuwa tube. Tube. Neno jingine la Kiingereza bit. Linapoasiliwa na silent letter E linakuwa bite. Neno jingine la Kiingereza cat. Cat. Linapowekewa silent letter E linaitwa cute. Cute. Usisahau tena kusubscribe. Ulikuwa na mimi Mwalimu Frank Alphonse Maganga. Karibu tena katika vipindi vingine vya kwangu katika YouTube channel yangu. Usisahau kushare, comment and subscribe ili uendelee kupata video zangu nyingi zaidi. Asante sana. See you at the top.